الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, ametuleta hapa duniani kwa malengo na kwa wakati mahdud, kwa muda tumeletwa, si kwamba tutaishi milele. Kuna wengi waliotangulia mbele yetu. Saa hii ni muda wetu na sisi pia tutaondoka, kuna wengine watakuja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wote waliokuwa kwenye ardhi, sote ukiangalia baada tu miaka 100, sote tutakuwa hatuko, sote tuko kwenye makaburi yetu. Mwenye kuwa amekufa kwa moyo, korona, amekufa amesimama, amelala, mgonjwa, si mgonjwa, sote tutaondoka. Kulluna rahilun, sote tuko kwenye safari na sote tutaondoka. Lakini kule kwenye kuondoka tutaondoka vipi ndio muhimu sana. Ayuha alahbabu fillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa sana wakipenda kupatiliza fursa ya kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala muhimu, na yale masuala utaona yamebeba majibu muhimu sana yaliyowafaidisha wao na yatakao kutufaidisha sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kuishi na viumbe wanadamu hapa duniani, na vipi tutaishi na Mola wetu Jalla Jalaluhu, na vipi tutajiandaa siku ya kuondoka hapa duniani. Hapa tutaishi vipi na huko pia tutaishi vipi, tujiandae. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mapema. Saidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema nilikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja mmoja kwenye watu wa Madina akamuuliza masuala mawili muhimu sana na majibu mazito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ayyul mu'minina afdal, ni nani mbora? Si hapa mbora kwa ajili ana pesa, ana cheo, ama ni kabila fulani wala fulani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na akhira, nani atakayekuwa mbora hapa na huko pia atakayekuwa ni mbora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu kumwambia, qala ahsanuhum khuluqa, ni mwenye kuwa na tabia njema. Ni mwenye kuwa na tabia njema ndio atakuwa amejua namna ya kuishi na watu. Ataishi vipi na mke wake, ataamiliana vipi na watoto wake, ataamiliana vipi na majirani zake, ataamiliana vipi na Waislamu na wasokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yeye amesema moja kwenye malengo makubwa ya kutumilizwa mimi ni kwamba innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, zile tabia zipate kuwa mzuri. Manake yeye mwenyewe amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko daraja ya juu kabisa kwenye tabia njema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wa watu hapa duniani na huko akhira pia ni mwenye tabia njema, ni mtu kujua namna ya kuishi na watu. Unavoishi na watu, watu watasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, Aliulizwa masuala mawili, akamwambia ya Rasulullah, kuna mwanamke fulani usiku huwa anakesha kwa ibada, mchana huwa anafunga, lakini shida yake ni moja tu, kwamba ulimi wake ni mbaya na majirani zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni mtu wa motoni, si swala zake wala si saumu zake zitakazompishisha salama, huyo ni mtu wa motoni. Tupende tusipende, tujiandae tusijiandae, utakuja. Lakini hata ukijaribu kukimbia, nipelekeni kwa daktari, nipelekeni India, nipelekeni mahali fulani, nitafutieni wenye kunisomea, nifanyieni. Ukija na wakati ukishaingia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ukishakufika na wakati ukishafika, ukaomba hata dakika kidogo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala niongezewe, utaambiwa kalla, haiwezekani tena, huongezewi dakika mbili wala hupunguziwi dakika mbili. Ndio moja kwenye watu wema anasema, ajabu huyu mwanadamu, mwanadamu ajabu sana, al-insanu yati bila shay, huyu mwanadamu anakuja duniani maskini, mikono mitupu tupu tupu, hakubeba chochote. Thumma yas'a waraa kulli shay, anasema alafu yukimbia kuandama kila kitu, tafuta hichi, tafuta kile. Hakuna shida kutafuta ndugu zangu, hakuna shida kutafuta halali na tumeamrishwa, lakini huyo mwanadamu tafuta hizi, tafuta zile, za halali, za haramu, riba na nyingine, bora nikusanye. Anasema baada kwamba amekuja hana chochote hapa duniani na yukimbia kukusanya kila kitu, anasema thumma yatruku kulla shay, alafu yuacha kila kitu yote uliokusanya, majumba, magari, manini, kila kitu utawacha kila kitu. Thumma wayadhhabu bila shay, anakwenda bila chochote maskini. Vile alivyokuja bila kitu, amekimbizana kutafuta kila kitu, na alipopata amekosa kila kitu, na ameirudi kaburini kwake bila kitu, mikono mitupu. Hasa ya nini mwanadamu adhulumu, afanye haramu, anyanganye, ale mali ya riba, ale mali ya yatima, na ilhali una hakika kwamba wewe utaondoka bila kitu. Ayuha alahbabu fillah, kuondoka haina shaka, kila mmoja ataondoka, lakini kwenye kuondoka kwetu watu wanatofautiana. Kuna wale walojipamba vizuri na amali mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala zawadi anaowapa ni husnul khatima, anapata khatima mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mola subhanahu wa ta'ala akimpenda mja wake sta'malahu, anamtumia. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, huwa anamtumia vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema humwafikia amali mzuri kwenye umri wake, hufanya mpaka mwisho wa umri wake, akamchukua roho yake hali hiyo mzuri, huwa amepata husnul khatima. Lakini wangapi nao hupata suul khatima? Mtu amekufa na ilhali amenyang'anya, ana mali ya yatima, hakupata hata kuomba msamaha. Mtu huku amelewa, hali hiyo amekufa. Mtu huku yuafanya zinaa, hali hiyo yuafa. Sasa kwenye kuondoka waambiwa watu ni sampuli mbili, na wewe jiandalie, jiandalie kule kufanya mazuri, kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unavyoishi ndivyo utakavyokufa, utakavyokufa ndivyo utakavyofufuliwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwenye kuondoka safari ni sampuli mbili, moja atapata husnul khatima, kule kwamba amefanya mazuri, na mwingine atapata suul khatima, aliyadhu billah. Utakuwa wapi? Angalia hali yako, madamu una wakati waweza kubadilisha. Waambiwa ma madha fata, umri uliokupita ushakuacha ndugu yangu. Wal muammalu ghaibun, umri utakayokuja Allah ndio anajua. Wewe Ramadhani utafika, hufiki, kesho utafika, hufiki, pengine kesho magharibi utakuwa uko kwenye kaburi lako ndugu yangu, si mbali wallahi alazim. Mtu anajiona na kibri zote na dhulma zote, hataki hata kuomba msamaha, maskini hata hajui akilala, pengine hajui kesho magharibi, wallahi Ijumaa itakayokuja huna hakika utahudhuria hapa msikitini, la mimi wala wewe. Waweza kuwa wiki mzima tayari uko kaburini kwako ikifika Ijumaa ijao.
Sasa tunaambiwa wenye kuondoka duniani ni husnul khatima na suul khatima. Omba la kwanza, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe husnul khatima, alafu jipendekeze kwa amali mzuri, uwe unastahiki kupata husnul khatima ndio upate. Wenye kuondoka duniani, alahbabu fillah, sisi wanadamu ni ajabu, moja kwa moja hutoa ripoti baada ya kufa mtu, hatumcheleweshi, hatungojei azikwe, moja kwa moja, Masha Allah, alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu mwema sana, maskini msikitini alikuwa hakosekani, maskini ukimwona yafurahi na watu. Na vile vile ikiwa ni mkorofi hawakucheleweshi, hatumhurumii mtu. Mashallah, mkorofi alikuwa, mashallah, marhumu huyo, subhanallah, watu wamepumzika na shida zake. Alikuwa akinyang'anya, alikuwa akifanya, akijiona kibri, na kumbe leo mwangalie hali yake. Sasa muhimu kujiuliza, wewe utakapoondoka, swala hizi mbili watu watakutaja vipi? Watakutaja kwamba ulikuwa ni mwema ama utatajwa kwa ulikuwa ni mwovu? Ikiwa umetajwa kwamba ni mwema, abshir bil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeneza lapitishwa, watu wametoa ushahidi kwamba alikuwa ni mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Lingine likipitishwa, watu wametoa ushahidi kwamba ni mkorofi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Alipoulizwa nini wajabat ya Rasulullah, akaambia nyinyi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ardhi yake, yule mumetoa ushahidi alikuwa ni mtu mwema, basi wajabat lahul janna, huyo ni mtu wa peponi. Nyinyi ni mashahidi wa Allah. Na yule naye mmetoa ushahidi ni mtu mwovu, wajabat lahu nar, huyo ni mtu wa motoni. Hasa mimi na wewe ndugu zanguni, tunapokufa kesho tukifa, ripoti gani itatolewa kwenye ndimi za watu? Kabla hujafika hapo, ikiwa kuna mambo rakibisha rakibisha, omba msamaha, jirakibishe, upate watu watoe ushahidi mzuri kwenye kuondoka kwako. Ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah, mwenye kupenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mola subhanahu wa ta'ala anapenda pia kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah, na mwenye kuchukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allahu liqaah, na Mola subhanahu wa ta'ala huchukia zaidi kukutana na wewe. Sayyidina Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, na Aisha mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya Rasulullah, lakini sote tunachukia mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwanadamu kabla ya kufa huonyeshwa mazuri aliyofanya na mema na mazuri aliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hutamani, hupenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule mwovu huonyeshwa maovu aliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huchukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tutakavyoondoka, tutakapoondoka hapa duniani, tutaonyeshwa nini? Je, utaonyeshwa mazuri yako? Je, utakuwa umeandaliwa mazuri, utafurahi, utapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ama utachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Baada ya kwamba roho yako imetoka, imepata husnul khatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yachukuliwa ile roho, yapelekwa mbinguni kwenye harufu mzuri kabisa, na hufunguliwa ile roho mzuri, mbingu ikaenda ikapanda. Anasema ikiwa roho ni mbovu, ni mtu mwovu aliyofanya maovu, hukatazwa kabisa kule hata kufunguliwa milango ya mbingu. Yangu roho yako na roho zetu zitakuwa hali yake ni vipi zitakapotoka? Baada ya hapo, baada kwamba umeonyeshwa mazuri yako, na unapokwenda ikiwa ni mzuri, unaambiwa pale huomba kadimuni kadimuni, jeneza lako utakilicheleweshwa hata kidogo. Kadimuni kadimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka kwenye zile raha na starehe. Na likiwa wewe ni maovu umeandaliwa, unalia, unasikitika, ya laitaha aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi? Ameandaliwa maovu na Allah subhanahu wa ta'ala. Roho kabla haijatoka tayari ameonyeshwa yaelekea pabaya.
Huna njia ya kurudi. Ukaomba wakati kujirakibisha huna tena, ukalia huna tena, walekea waliyadhu billah. Alafu ndugu yangu, utapelekwa kwenye kaburi lako, na makaburi tunakwenda tunayaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema makaburi haya ni sampuli mbili. Ndugu yako akipelekwa, imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin niran. Ukipelekwa kaburi lako, imma ni hadaiq za pepo ama ni mashimo kwenye mashimo ya moto, waliyadhu billah. Tukishakwenda sisi kesho, ukishaingia kwenye kaburi lako litakuwa kaburi namna gani? Ayuha alahbabu fillah, hizi zote ni muhimu. Man sayakunu anisuka fil qabr, nani atakayekuwa kwenye kaburi kukupumbaza? Kaburi tunaloliona hivi dhahiri yake ni peke yako, ni dhiki, ni shida, ni giza, lakini sivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mu'min aliyofanya kazi mzuri ya kumridhisha Allah, kaburi lake moja kwa moja hukunduliwa, madda albasar, la kunduliwa, si vile vile unavyoona wewe. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akawa ni mzuri kwenye kaburi lake, anakuja mtu sura mzuri za kufurahisha mpaka yule mtu ashangae, amwambie wewe ni nani? Mimi nimedhania hapa kaburini nitakuwa peke yangu, dhiki zote hizi na giza, lakini nakuona wewe sura za kufurahisha. Nani wewe? Akwambie ana amaluka salih, mimi ni zile amali zako mzuri, sala zako, saumu zako, Qur'ani yako, leo nitakuwa kwenye kaburi lako nikupumbaze. Na mtu mwovu vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye kaburi lake manzo litakuwa lenye kumbana. Baada ya hapo apate kumwona mtu mwovu mwenye kutisha kabisa, awe anaogopa. Nani wewe? Mimi ni zile amali zako mbovu, ni zile swala za alfajiri ukidharau, ni yale mali yatima umekula, ni ile Qur'ani ukidharau, ni zile dhulma umezifanya. Leo nitakuwa na wewe hali hii mpaka siku ya Kiyama. Mimi na wewe nani watatupumbaza kwenye kaburi letu? Ni muhimu sana. Alafu tukishaenda mbele za Allah, watu sampuli mbili, amali zetu zinawekwa juu ya mizan. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, mizani ikiwa imepandishwa amali zako, ikiwa ni mzuri, wewe umefaulu, ni mtu wa peponi. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, motoni, waliyadhu billah. Amali zako zikawa ni chache nzuri, hapa umeletwa kwa muda mchache ukautumia kufanya maovu na mabaya. Ulipopelekwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, amali zako zikawekwa juu ya mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Baada ya hapo safari yaendelea, waambiwa baada ya kuhesabiwa tushamaliza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna wengine watapelekwa peponi na wengine wapelekwa motoni. Mimi na wewe tutakuwa kwenye kundi gani? Ni tunapofanya hapa kazi, ayuha alahbabu fillah, tutafaulu insha Allah ta'ala. Naam, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ardahu karrama Allahu wajha anasema an-nafsu tabki ala ad-dunya waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Sote huwa tualilia dunia, tuataka kuikusanya kwa njia ya halali na haramu. Waqad alimu, na ilhali wamejua anna salamata fiha tarku ma fiha, kuacha yale ambayo huna hakika nayo, unaona ni haramu, unaona ni dhulma, wachana nayo. Anasema kwamba nafsu tabki ala dunya waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati banaha qabla almaut baniha. Hakuna nyumba utakayokwenda kuishi ukiondoka hapa duniani ila nyumba ile ulioijenga wewe. Akasema fa in banaha bi khairin, ikiwa nyumba hiyo umeijenga kwa khairi, kwa Qur'ani, kwa sala zako, umekuwa na akhlaqi mzuri, umeishi kukumbuka akhira, taba maskanuhu, ni mahali pazuri sana waenda. Wa in banaha bisharrin, ikiwa nyumba yako umeijenga mwenyewe hali wewe uko hapa duniani kwa ukorofi, dhulma, ukawa mbaya kwa wazazi wako, majirani zako, khaba baniha, ni mabaya unapolekea.
Ni muhimu sana ayuha alahbabu fillah. Kumalizia baada kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwenye Qur'ani namna tutaondoka hapa duniani. Wale watu waliofanya kazi wakapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Anasema watu waliokuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakajua Mola wangu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, wakawa na istiqama. Nini istiqama? Waambiwa hali zikibadilika wewe uko vile vile, ni tajiri wasali, ni maskini wasali, wewe uko kwenye safari wasali, uko hapa wasali, ni mgonjwa wasali, una afya wasali, zote. Akasema wakati wa kuondoka duniani kuna mambo haya utaambiwa. Insha Allah tuwe na sisi tuingie kwenye watu kama hawa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaika, kundi la malaika watakuja wakuteremkie hapo wakuambie mambo haya. Ndugu yangu sikiza vizuri. Moja la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala akwambia alla takhafu. Huko mnapokwenda waogopa kufa, waogopa kaburi kwa peke yako, waogopa siku utasimama mbele yangu, waogopa kwamba utapelekwa motoni. Alla takhafu, usiogope chochote. Malaika waje wakati wa roho yatoka. Alla takhafu, jambo la kwanza kwambia hivyo. La pili wakuambie wala tahzanu, haya mtakayokuacha nyuma, watoto wenu, mambo yenu, kila kitu tutazihifadhi, usihuzunishwe na chochote. La tatu, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, hiyo pepo tulikuwa tukiwaambia swali tutawapa pepo, toa sadaka tutawapa pepo, someni Qur'ani tutawapa pepo. Abshiru, kabla ya kufa, vile wale masahaba walobashiriwa pepo kabla ya kufa, na wewe utakuwa umepata bishara, umebashiriwa pepo kabla ya kuondoka duniani. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Hasa ndugu zangu, mimi na wewe, malaika wale watakapokuja, ikiwa hali yetu, amali zetu ni mbaya, bado tumemdhulumu mtu, hatuko tayari kumwomba msamaha, bado yule jirani hatuzungumzi na yeye, hatuko tayari, bado yule nimekuwa nimeteta na yeye, nasema hata jeneza langu asilifuate, malaika watatuambia nini? Zile haki tulochukua za watu, zile swala za alfajiri bazo ambazo tunazidharau, yule ndugu yako unaomdharau, ndugu yako ajiona wewe mkubwa sana, wewe unacho kile kitakataka, yule ni hivi, wadharau watu. Malaika watakapokuja watakuambia nini wewe? Allah subhanahu wa ta'ala tena kutueleza kwenye suratul Fajr akasema, ya ayatuha nafsul mutmainna, anasema kabla ya roho kutoka, ikiwa umeishi na la ilaha illa Allah, umeishi kumwogopa Allah, umeishi kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uambiwe na ulimi wako ulikuwa ukimtaja Allah kwa wingi, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako. Wakati wa roho yatoka, hapo ndipo malaika waje wakuambie maneno mazuri kama haya, wewe ulikuwa umeletwa hapa duniani ni mtihani, irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako, radiyatan, amekuandalia atakuridhisha, mardhiya, Mola wako yuko radhi na wewe. Fadkhuli fi ibadi, rudi ingia kwa waja wangu wema, wadkhuli jannati, uingie peponi kabla ya kuondoka hapa duniani. Ayu alahbabu fillah, sasa hali yetu itakuwa vipi? Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ayu alahbabu fillah, ni safari, kulluna rahilun, sote tuko kwenye safari, mwenye kuondoka leo, mwenye kuondoka kesho, mwenye kuwa kwa ajili ya maradhi, kwa ajili ya afya, kulluna rahilun. Ndio Saidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma akasema, idha amsayta fala tantadhir as-sabah, wewe ukishaingiliwa na usiku usingojee kwamba utafika asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhir almasa, na ukiingiliwa na asubuhi ujue mara ni asubuhi yake ya mwisho. Hizi nguo ulovaa zitafunguliwa na mwingine. Huyo msikitini ulokuwa ukienda na miguu yako utapelekwa. Wewe ulikuwa ukijiosha utaoshwa.
Utaondoka hapa duniani na sote tutaondoka, lakini hali gani? Kuna wenye kufa na husnul khatima, kaburi yao ni mzuri, wamekufa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wanabashiria mema, na kuna wale ambao wamekufa na suul khatima, waliyadhu billah, na wamekufa na
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.